E24 Online TV.
Asalamu alaikum mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa sasa hivi. Karibu sana kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Saru ambaye nahakikisha kwamba nakupatia taarifa hizi. Taarifa kubwa ni kuhusiana na Tonombe Mukoko. Tonombe Mukoko ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans na sasa hivi yuko TP Englebert Mazembe. Ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri sana ndani ya klabu ya Yanga. Tulikuwa tunaona kwenye dimba la kati akiwa kama kiungo mkabaji. Tulikuwa tunaona ni mchezaji ambaye ana stamina kubwa, ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kupress. Ukiangalia mchezaji huyu uwezo wa kukaba na kupress alikuwa na performance kubwa sana, lakini mara baada ya Young Africans kuonekana kwamba haumuhitaji, wakaweza wakamwacha akarudi tena TP Mazembe kwa mkopo. Sasa klabu ya Simba imeweka dau, wameweka dau ya kuweza kumhitaji mchezaji huyu Tonombe Mukoko. Kiangalia Tonombe Mukoko, nafasi ambayo anayocheza ni nafasi ya eneo la kati. Ukiangalia na wachezaji waliopo kwenye eneo la kati, kuna mtu kama Jonas Gerard Mkude, kuna mtu kama Mzamiru Yassin, kuna mtu kama Kanuti. Hawa ni wachezaji ambao wanacheza dimba la kati. Ukiangalia uchezaji wao unaenda unatofautiana sana. Ukiangalia Kanuti ni mchezaji ambaye anaweza kunyang'anya mpira kutoka kwa mchezaji pinzani. Ana uwezo huo. Lakini je, ananyang'anya kwa njia ipi? Ukiangalia Kanuti mara nyingi wakati akiwa ananyang'anya mpira, changamoto kubwa kwake yeye ni kuweza namna ya kupokonya ule mpira. Mara nyingi akitaka kupokonya mpira inakuwa ni madhambi. Mara nyingi akitaka kupokonya mpira yani inakuwa ni madhambi. Ndio changamoto kubwa sana ya Kanuti ambayo anaipitia. Lakini pia Jonas Gerard Mkude ni kiungo ambaye ni fundi sawa, lakini pia kukaba na uwezo. Sasa Jonas Gerard Mkude anapokutana na mtu kiungo chenye nyumbulifu kama akina Feitoto, akina Khalid Aucho, utamuona Jonas Mkude anapitia wakati mgumu sana kutokana na kwamba viungo ambao amepangwa nao ni viungo ambao wana uwezo kupress, ni wanyumbulifu. Sasa Jonas Gerard Mkude ni kiungo ambaye ni mzito sana. Kwa hiyo kutegemea ukitazama kwamba Mkude anapokutana na viungo wanyumbulifu anapata wakati mgumu wa kuweza kukaba, maana yake kwamba hauwezi ukamtegemea kwenye game tough sana. Kwa hiyo ukiangalia hawa matumizi yao hawa viungo wanaenda na tofautiana, lakini Mzamiru Yassin huwezi ukamtegemea kukaba. Yeye utamtegemea hasa kwenye kusupply mpira, lakini kwenye kukaba inakuwa ni changamoto kubwa. Sasa endapo Simba akafanikiwa kumchukua Tonombe Mukoko, maana yake watakuwa wamelamba dume sana, kutokana na kwamba pale katikati Simba inapoaya sana inapokutana na klabu ambayo yenye viungo wanyumbulifu, kama kina Feitoto, kama kina Khalid Aucho, kama kina Shwaboi, kama kina Mudathir Yahya. Kwa hiyo ukiangalia unapokutana na viungo kama hawa lazima uwe na viungo pia wenye uwezo wa kukimbia eneo la katikati. Lakini kama huna kiungo mwenye uwezo wa kukimbia kwenye eneo la katikati, maanake uwezo ukatarajia kwamba kiungo cha kati kuweza kukupa kila ambacho unahitaji kuweza kukipata. Maanake eneo la kiungo likipwaya, maanake eneo la mbele inakuwa ni changamoto. Eneo la ufungaji inakuwa ni changamoto, kwa sababu uwezo ukapata mipira ambayo inayotoka katikati kupushi kwenda mbele. Lazima utapata mipira ambayo ya kutoka nyuma kwenda kwenye goli lako, kwa sababu kutokana na kwamba katikati umezidiwa, timu ina push, timu imezidiwa katikati, na timu ikizidiwa pale katikati maanake haina uwezo wa kuweza kupress mashambulizi kwenda golini. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa kwa ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la kiungo. Bado kuna changamoto kutokana na aina ya viungo waliopo ni tofauti na aina ya mashindano ambayo wanaenda kukutana nayo. Mfano kwa sasa wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa upo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika alafu na viungo wazito. Unapokutana na viungo wanyumbulifu, maana yake utapata wakati mgumu sana. Atapata wakati mgumu sana hasa maeneo ya backline. Wakina mabeki wale watapata wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba wanazuia mashambulizi. Kwa hiyo endapo Simba akafanikiwa kumsajili Tonombe Mukoko kwenye dirisha dogo la usajili, maana yake watakuwa wamelamba dume sana, kutokana wamekosa muda mrefu kupata kiungo ambaye ana uwezo kukimbia eneo kubwa, lakini viungo ambao wanakuwa wanapata ni viungo ambao wana uwezo wa kukimbia eneo dogo. Sasa unapokutana na kiungo ambaye anakimbia eneo dogo, maana yake unakuwa unapitia wakati mgumu sana. Ukiangalia viungo wengi ambao wamepita Young Africans, Wengi wao ni viungo ambao ni wanyumbulifu, wana uwezo wa kukimbia. Kina Papi Shishimbi tunawakumbuka vizuri, ana uwezo wa kukimbia. Papi Shishimbi alikuwa na uwezo sana wa kukimbia katikati eneo la kiungo. Lakini pia akina Tabani Skala Kamsoko, kwa naona katikati Tabala Kamsoko, ukiangalia namna alivyokuwa anacheza unaona kweli ni aina ya kiungo ambaye anahitajika sana. Lakini pia kama akina Ndemla akiwa alipita wakati anachezea Simba, tukawa tunamuona pia naye alikuwa na asili asili ile ya kuweza kushambulia na alikuwa na uwezo wa kukaba. Kwa hiyo unapokuwa na viungo aina hii, maana yake kwenye michuano mikubwa uwezo ukapata na wakati mgumu. Ya kwani wewe na kiungo mwenye kutembea eneo kubwa, eneo la katikati, mwenye spidi, lakini pia mwenye uwezo wa kukaba. Ndio Tonombe Mukoko mwenye uwezo huo. Lakini Feitoto ana uwezo wa kusupply mipira na ana uwezo wa kukaba. Kwa hiyo ukipata aina ya viungo kama hawa, maana yake kwamba pengo lako litazibika na timu yako haiwezi ikayumba. Alishawahi kupita mchezaji mmoja pale Simba, James Kotei. James Kotei pia alikuwa na uwezo huo wa kuweza kukaba na uwezo wa kutembea eneo kubwa. Ndio kitu ambacho kidogo alikuwa anaituliza klabu ya Simba isipatwe na madhara hapa na pale. Kwa hiyo endapo Simba akafanikiwa kuweza kumchukua Tonombe Mukoko, maana yake kwamba Simba itaweza kufanya vizuri zaidi zaidi na zaidi. Kwa kikubwa tu dirisha dogo tulisubirie Januari pale kuona je, nani atafanya marekebisho hapa na pale, lakini taarifa zilizopo kwa sasa hivi Simba wametia nia, wameweka dau lao mezani kuweza kumhitaji Tonombe Mukoko. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.